Bana, kufuatia kuenguliwa na CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kisesa mkoani Simiyu, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joseph Mpina hatimaye amesajiliwa rasmi katika chama cha ACT Wazalendo kwenye mbio za kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka 2029. Mtazamaji wa Habari Digital, karibu sana kwa ajili ya kuweza kufahamu kiundani kuhusiana na taarifa hii rasmi za Luhaga Mpina kusajiliwa rasmi na chama cha ACT Wazalendo kwa siku hii ya leo, kama jinsi ambavyo picha hizo unavyoziona kupitia Habari Digital kwa siku hii ya leo. Sasa kwa taarifa zaidi subscribe, lakini pia like na hakikisha unatuandikia maoni yako kwenye sehemu ya kuandika maoni hapo chini, na kisha ungana nasi katika taarifa zetu mbalimbali kupitia Habari Digital. Hatimaye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoani Simiyu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Joseph Mpina ameonekana kwenye vikao na viongozi wa chama cha ACT Wazalendo, huku duru za kisiasa zikieleza ya kuwa chama hicho kimeridhia mwanasiasa huyo kuweza kujiunga na chama hicho kwa ajili ya kuweza kuipeperusha bendera yake katika nafasi ya kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Mpina ambaye ameenguliwa na CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa kugombea ubunge anatarajiwa kuamua kubadilisha jukwaa la kisiasa la kufanyia siasa, na kwa sasa huenda ama tayari kwa taarifa ambazo zimethibitishwa na ACT Wazalendo ni kwamba ni mgombea ni kada wa chama hicho cha ACT Wazalendo, na pengine tumtarajie akiwania nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. ACT Wazalendo inatarajiwa kufanya mkutano wake mkuu tarehe 6 ya mwezi Agasti mwaka 2025 kwa ajili ya kumpitisha mwanachama atakayepeperusha bendera ya chama cha ACT Wazalendo katika nafasi ya urais mwaka huu 2025. Lakini kwa taarifa ambazo zipo kwa sasa ni kwamba rasmi uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi mbalimbali unatarajiwa kuweza kufanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Itakuwa ni tarehe 29 ya mwezi Oktoba mwaka 2025 kwa mujibu wa taarifa ambayo imetangazwa rasmi na Tume Huru ya Uchaguzi. Mwaka huu itafanyika, uchaguzi huu utafanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Lakini vuguvugu ambalo linaendelea kwa sasa ama jambo zito ambalo limeweza kuthibitishwa kwa siku hii ya leo ni pamoja na miongoni mwa wanasiasa maarufu wa Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Joseph Mpina kusajiliwa rasmi na chama cha ACT Wazalendo. Nimepitia pia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa chama hiki cha ACT Wazalendo ambao wameposti baadhi ya picha zikimwonyesha Luhaga Mpina akiwa na viongozi mbalimbali wa chama hicho, na kwenye caption yao ambayo wameiandika hapa Instagram inasomeka hivi: Mpina akisajili inasomeka hivi: Luhaga Joseph Mpina akisajiliwa katika mfumo wa ACT Wazalendo kiganjani na kuwa mwanachama rasmi wa ACT Wazalendo. Hii ni taarifa ambayo pia imetolewa kwenye ukurasa wa ACT Wazalendo, na taarifa hii ilikuwa nasema hivi, naomba ninukuu. Doroth Semu akimsajili Luhaga Joseph Mpina katika mfumo wa ACT Wazalendo kiganjani na kuwa mwanachama rasmi wa ACT Wazalendo. Ilikuwa ni mwisho wa kunukuu kile ambacho kimeandikwa kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa chama cha ACT Wazalendo. Nini maoni yako kuhusiana na mwelekeo wa hivi sasa kuelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 29 mwaka 2025? Hii ni Habari Digital. Usisahau kusubscribe, kulike na kutuandikia maoni yako hapo chini kwenye